Huyu madam ako hapa anaitwa Grace Njoki, na Grace Njoki tulimcheki mara ya kwanza kwa mneti, I think ilikuwa ni juzi, na tulikuwa tunamuona akitoa frustrations zake over hii SHA yenye watu wamekwanga wakitoanga hizo ma frustration, na reason yenye ilifanya video ikaenda viral ni juu kitu alikuwa anasema ina resonate na watu wengi na wamekapitia, ni vile labda wengine hawana nafasi za kuifanya. So pale hivyo KNH, CS wa Health anaitwa Deborah alikuwa ana make press briefing yake, wakati sasa Grace alikuja akaingia ndani ndio akaanza kutoa hizo ma frustrations sasa kwa ile video tulikuwa tunacheki. Na sasa unasikia apparently at sasa hiyo ni ngori inaitangwa creating disturbance kwa ma public space ama organization. Juu unasikia after hiyo time sasa jana alitrackiwa down akapatikana ma area zake huko hivyo side za Juja, akachukuliwa akapelekwa Stenje. Wewe unasikia amedozwa wapi? Capitol Hill Police Station. Na sasa unasikia ati alitry kuitisha mpaka bond ama bail, mazee akanyimwa. Na mimi nashangaa kwani rights of an arrested person sio wangempatia tu hata bail ama ndio bond, alafu sasa akuje ajipresent leo kwa koti. Sasa ndio asipojipeleka ikuwe ni mambo ingine. Sasa leo anafaa kuingia kwa koti masaa ingine, na itakuwa fiti kujua complainant ni nani. Mimi na try kuangalia hapa alikosea nani, like alikosea organization KNH, alikosea huyo madam, huyo CS wa health Deborah, ikiwa wanapigana woman to woman ama rada. Na ikuwe ni kesi ya haraka haraka, isikuwe anashinda hapo tena ati makoti zinamzungusha, sijui mara akuje mentioning tena sijui 30th January next year. Ai.
Aya, lakini hadi tuseme huyu madamu ukiangalia vile alikuwa na air out frustrations zake, inaweza kuwa huyu ni madamu hajalipia hii kitu. Sidhani kama inawezekana. Unajua mazee wa Kenya ni wasee hukuanga fit, like kama ni kitu unafaa ulipe, unafaa ulipe, bora tu systems zisituangushe. Juu huyu madam sidhani hata inaweza kuwa alikuwa amechizi kwenda kupiga kelele aki air frustrations zake. Ni juu amelipa, tena sasa unapata anaambiwa hailipi, tena sasa anafaa atoe do fulani. Na sasa unajua kitu nashangaa ni mtu mwenye ako ina position ya kureview hii kitu, si ufanye tu hivyo bana, watu waache kushinda wakihangaika. Juu sidhani kama kuna vile ati watu more than 10, hata 10 kidogo wanaweza kuwa wamekosea. Ati sasa na sisi ndio tuko kwa ground, sisi ndio tunaendanga hizi mahosi. Nyinyi hata mwendangi hosi za Kenya, na hata kama mnaendanga za Kenya hata hazitumii SHA, mnaendanga hosi za Mayolo.
Hizi bundles tuna save tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Angalia posta vizuri. Kuna ofa zingine unapata once per day na kuna zingine unaweza pata time yote vile unanunua hata kwa siku. In case kuna ngori, namba ya WhatsApp yake iko hapo hivyo, reach out, lakini ni automatic zinakuja ukishabuy.